Kamati yako ikanitembelea eneo langu, walipima viwanja 24. Tukakubaliana viwanja 9 vilivyobaki nimilikishwe, nikaviacha vile vingine. Vile 9 tokea wakati ule ulivyounda kamati yako mpaka leo sijamilikishwa. Katika ile barua niliyopewa na kamishna nikaambiwa upewe viwanja 9, manispaa sijui na TAKUKURU wakaniambia nipewe viwanja 4. Nikaambia mtabadilikaje wakati makubaliano ilikuwa viwanja 9 na barua zote nazo. Gulam wakamtoa na Gulam alipigiwa X ila kajenga. Na juzi juzi nimeenda kumshtakia kwa DC. Nikamwambia DC, unasema unawatafuta madiwani waliojimilikisha maeneo. Gulam kajimilikisha eneo langu na nilimlalamikia. Kila mtu analijua na mawaziri wote nimewafikishia. DC akaniambia usimtaje, na kuomba usimtaje Gulam, wewe sema mwanasiasa. Nikasema mimi hata akija Magufuli nitasema Gulam amejenga eneo langu.
Nilimwambia sitaje majina ya watu kwa sababu anaweza kushtaki pia kwa defamation. Kwa hiyo nikamwambia wewe cha msingi kufanya wewe taje tu wanasiasa. Baadaye ukija ofisini kwangu mimi niletee majina tena alafu nitaanza kufuatia. Nilimwambia in good faith kwa sababu unapomtaja mtu jambazi mwizi anaweza kushtaki kama mahakamani kwa defamation ikawa shida.
Mimi nimesema kachukua eneo langu kavamia.
Kwa hiyo nilimshauri. Na baada hapo mheshimiwa, nilikwenda mpaka kule manispaa. Nimeona Daftari Daudi. Wamempa viwanja vingapi? Mmempa viwanja vingapi huyo?
Hawakunipa, wanasema wamenipa.
Vingapi? Viwanja vinane.
Waambie wamenikabidhi, wanasema wamenipa.
Mmemkabidhi lini? Sio simu nilikuja nayo simu.
Hawajanikabidhi.
Mmeshampa?
Viwanja vinne amepewa kata Malolo kwenye eneo lake, na nimempeleka mimi mwenyewe kwenda kumwonyesha viwanja hivyo, na nimempa barua, na kwenye eneo lake analalamikia tumempa viwanja vitano ambacho kimoja kilikuwa kimilikishwa, nikamweka barua haje kiwanja namba 53 block V kule.
Sijapewa, sijaandikiwa chochote. Mheshimiwa, utanipelekaje Malolo kwa ajili ya kina Gulam? Mimi eneo langu mmepima viwanja 24.
Viwanja vitatu tunasubiri hatua ya mwisho kwa msajili wa hati kufanya certification tuweze kummilikisha. Kwa jumla atakuwa amepata viwanja 8.
Mheshimiwa.
Apewe huyu mama viwanja vyake 6 kwenye shamba lake. Hao wengine mliowapa watafutieni viwanja mahali pengine. Huyu mama arudishiwe viwanja kwenye shamba lake lililopimwa viwanja 24. Hivyo 6 apewe yeye. Waliopewa awali wafutiwe, walifanyiwe rectification, bahati nzuri hawajapewa. Fanyeni hata kama wamepewa, fanyeni kwa sababu havijaendelezwa, fanyeni rectification, mwapeleke huko Malolo mnakokujua. Bali hapa pabaki kwa huyu mama mwenye shamba.
Migogoro mingine imeletwa na sisi viongozi, tupo viongozi. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema kwenye vikao vya ndani kwamba pia mwanze kutuchunguza sisi viongozi ili tuweze kukamilisha hili zoezi.
Na mimi nilishawahi kuambiwa nilipokuja kabla wewe hujachaguliwa, wilaya kule waliniambia baadhi ya watendaji viongozi wa serikali wanaochaguliwa wanagombea madaraka kwa ajili ya kupora ardhi za wanyonge. Yaani hiyo ndio chambo cha kutaka kugombea nini? Akishapata tu ardhi yoyote iliyopo kwenye mtaa wake ni mali yake, au auze yeye, atafute mlanguzi yeye, au amiliki mwenyewe. Kwenye kata madiwani hivyo hivyo. Sasa hilo kwenye serikali ya awamu ya 5 na chama hiki cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli halitatokea kwa kiongozi mpora ardhi kuendelea kuwa kwenye madaraka. Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa. Chama hiki kitawakataa, na moja ya vigezo vya watu ambao hawastahili kuwa viongozi wa chama hiki hata tukiingia kwenye uchaguzi ujao ni wale ambao wamejilimbikizia, waporaji wa ardhi, wanaonyanyasa wananchi na kupora ardhi za wananchi. Sasa nyewe viongozi wa chama changu chukueni majina, waendelee kupora tu, lakini chukueni tu taarifa zao. Ikifika siku ya siku mko kwenye kamati ya siasa tu. We bwana, umesababisha maumivu kwa wananchi wako, chama hiki hakikuhitaji kuwa kiongozi, mnamfuta tu. Huwezi kumchagua mtu ambaye anakwenda unajua kabisa lengo ni kusababisha maumivu ya wananchi wa Tanzania. Haiwezi kuwa.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli.